Balozi wa zao la pamba nchini Aggrey Mwanri ametoa wito kwa wakulima wa zao hilo kuhakikisha wanapulizia mapema dawa ya kuangamiza wadudu waharibifu ikiwemo mdudu mpya anayefahamika kwa jina la Chawajani. Mwanri ametoa wito huo wakati akiwa katika zoezi la kukagua hali ya kilimo cha pamba wilayani Igunga mkoani Tabora, ambapo anaeleza.
Kwa sababu huu uharibifu huu unaouona hapa, ukichukua wiki mbili tu baada ya hapa, hatuna pamba hapa. Mwaka jana kilichosababisha sisi hatukufanya vizuri katika zao la pamba ni kushindwa kudhibiti hawa wadudu, hasa chawajani, kidung'ata, kangambili pamoja na funza. Kwa elimu hii tumeitoa, lakini bado tunaona kwamba tukifuatilia kwa karibu, wananchi hawaonekani kuelewa hatari inayowakabili mbele ya safari. Ndio maana unatuona tumeingilia. Sasa hivi tunachofanya ni kwamba tuna alert system yetu ya serikali, tunaifanya ijue kwamba kuna bwana shamba, kuna bibi shamba, kuna maafisa ugani, kuna watendaji wetu wa vijiji na watendaji wetu wa kata, kuna wenye viti, kuna serikali za vijiji na nini. Hivi ni vita tumetangaza hapa. Tunataka tuhakikishe kwamba mwaka huu tunafanya vizuri. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza kupitia bungeni kwamba tuzalishe tani zipatazo milioni 1 katika Tanzania na kwamba Tanzania iwe ya kwanza katika Afrika kwa kuzalisha zao la pamba. Huwezi kupata kitu cha namna hiyo kama hatutasimamia vizuri swala la unyunyiziaji wa dawa. Na kwa hiyo sasa hivi kuja kwetu sisi hapa ni kwamba tunakaa shambani huku na kusema huku kuna upungufu wa dawa hii, huku kuna upungufu wa dawa hii, leteni haraka sana. Na sisi tunamshukuru Mungu, mvua zimenyesha vizuri, sasa tunaona hali ni nzuri. Kwa hiyo tunakwenda tunapita wilaya zote katika Tanzania zinazozalisha zao la pamba na kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe huu. Tunaomba wapate, wakitusikia kwenye radio, wakitusikia kwenye television, wakitusikia katika mitandao, katika mitandao ya jamii yote, hao wakitusikia wajue kwamba kuna hatari hapa, tumevamiwa na huyu mdudu hasa hasa chawajani. Kwa hiyo ndicho tunafanya kampeni yetu ni kwenda na kuifanya system yetu ya serikali, wananchi wale wabia wetu tunaofanya nao kazi, wanunuzi wetu wa pamba na nini, wajue kwamba kuna jambo ambalo tunahitaji sasa kujielekeza na kulipa kipaumbele na pamoja, ili uharibifu usije ukatokea kama ilivyo.
Je, ni mikakati ipi ambayo imechukuliwa na bodi ya pamba nchini katika kukabiliana na mdudu huyo Chawajani? Msikilize hapa Mwanri akifafanua.
Kuna bomba zinakuja sasa hivi, ziko njiani na tuna hakika kwamba zitafika hapa weekend hii. Tutakuwa na mabomba mengi tu ambayo tutagawanya, tutapeleka kwa wakulima ambao watapewa kwa kukopeshwa na vikundi mbalimbali vitapewa na watapiga dawa hizo, na hizo dawa zitaletwa hapa. Nyingine kujibu swali lake ni hiki tunachofanya, ni hiki tunachopita sasa. Tunapita shamba kwa shamba, eneo kwa eneo, kuhakikisha kwamba tunapeleka huu ujumbe haraka sana.
Kwa upande wao, viongozi wa serikali wilayani Igunga wameahidi kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wakulima wa zao hilo ili waweze kupata mavuno mengi.
Nahimiza sana kupuliza dawa, si tu kupuliza dawa, lakini ni kupuliza dawa mapema mara baada tu ya pamba kuwa imeota. Sababu hapo kipindi cha nyuma kuwa na wadudu ambao wanasumbua hasa ilikuwa ni funza, ilikuwa wadudu ambaye kimsingi mara nyingi wanajitokeza baada ya mimea ya pamba kuanza kutengeneza vibahasha ama kutengeneza vitumba, na madhara yao mara nyingi wanatafuna majani pamoja na kutafuna vitumba hivyo. Lakini miaka ya karibuni hapa, takriban miaka miwili mitatu iliyopita, kumekuwa na wimbi kubwa la mfumuko wa wadudu ambao kipindi cha nyuma hawakuwa tishio, na wadudu hawa kitaalamu tunawaita jassids, lakini pia kwa lugha yetu ya Kiswahili wanajulikana kama chawajani. Hiyo katika kundi la wadudu wanaofyonza jani amekuwa ni mdudu ambaye ni hatarishi zaidi. Sawa pia na wadudu, kuna wadudu wengine pia ambao wanafyonza wakiwemo thrips na aphids, pamoja na hao wengine wanawaita wadudu mafuta, lakini na kidung'ata pia. Lakini vidung'ata pamoja na chawajani imekuwa ni tishio kwa sababu wao wanaanza kushambulia pamba mara tu baada ya kuwa imeshaota, kwa maana kuwa ikishatoka tu juu ya uso wa ardhi tayari wanaanza kushambulia.
Kama viongozi wa wilaya na mkoa kwa ujumla, tunaipa zao la pamba kipaumbele kikubwa sana, kwa maana tutakapokuwa tumefeli katika uzalishaji wa zao la pamba, tutakuwa tumefelisha uzalishaji wa pamba kwa taifa letu la Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Venance Mwakitebe, ni mkaguzi wa pamba mwandamizi kutoka Bodi ya Pamba mkoa Igunga.
Sasa kubwa ambalo tunalifanya kama viongozi ni kuhakikisha tunatoa elimu ya kutosha sana, na tunashukuru Bodi ya Pamba imekuwa ikitupa kipaumbele, kwa maana kwamba balozi wa pamba Tanzania na wataalamu wa bodi wa pamba wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara Na kutoa elimu kwa wananchi.
Kama ambavyo mtaalamu amezungumza, lakini pia kama Mheshimiwa Balozi alivyofika kusema, hali kadhalika kiongozi wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Katika kipindi hiki cha msimu huu kulikuwa na hali ya hewa ambayo si rafiki kwenye baadhi ya maeneo kama mnavyoona sasa.
Lakini hata sisi kama halmashauri hatujakaa nyuma. Wataalamu ngazi ya kata na ngazi ya wilaya wamekuwa wakipita katika maeneo mbalimbali na kutoa elimu kwa wakulima kuhakikisha kwamba zao hili la pamba linafanya vizuri.
Kwa hiyo jukumu letu ni kuwahamasisha wakulima waweze kupulizia pamba yao. Sasa hivi tuna mfumuko mkubwa wa wadudu wanaofyonza kama balozi alivyozungumza, unaona mimea hii bado ni midogo kabisa, tunaona wote jamani, lakini ukiangalia utaona majani tayari yalishajikunja.
Kwa hiyo kwa hali halisi jinsi ilivyo, japo tulipata changamoto ya mvua wakati tunaanza kupanda na maeneo mengi wakulima wamerudia mara mbili hata mara tatu, lakini maeneo mengi tumeona hali ni nzuri, pamba inaendelea vizuri.
Kujikunja kwa majani hayo, hiyo ni dalili za kuonyesha pamba hiyo imeshashambuliwa na chawajani.
Kikubwa sasa hivi tunachohamasisha kwa kiasi kikubwa ni swala zima la kupulizia zao hili, kwa maana tunaona kabisa karibu maeneo mengi tuliofika kuna hawa wadudu waharibifu ambao wanajulikana kama chawajani wameshambulia sana, na tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta uzalishaji ukashuka.
Kwa hiyo tuna wadudu hao chawajani, tuna vidung'ata na wadudu wengine ambao balozi amewataja kwenye kipindi hiki wapo wanaonekana. Lakini kwa sababu ya tatizo kubwa ambalo huyu mdudu chawajani analolifanya kufyonza pamba mara baada tu ya kuwa yameshatoka juu ya uso wa ardhi, ndiyo maana tunasisitiza kupuliza pamba ikiwa katika umri wowote ili tuweze kudhibiti mashambulizi haya.
Kwa hiyo kubwa ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kwamba wataalamu wetu ngazi za kata, wataalamu ngazi ya wilaya wanashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya wananchi kuhakikisha wanachanganya dawa kwa kadri ambavyo imeelekezwa kwa umakini wa hali ya juu, lakini pia kupulizia katika mimea mashambani ili kuhakikisha kwamba tunawaangamiza hawa wadudu, hatimaye uzalishaji uwe mzuri.
Kwa leo tutaweza sasa kuelekezana kwa madhumuni hayo hayo ya kudhibiti serikali.
Wakulima awali walizoea sana kumzoea funza, ambapo mmea ukishaanza kuweka vitumba ndipo mkulima anaona sasa ndo wakati sahihi wa kupambana. Lakini la hasha, tunapita mashambani na kuambia hapana, pamba inapigwa dawa kwa umri wowote ule pindi itakapoota, kwa sababu tuna mashambulizi ya mdudu ya kisumbufu cha zao la pamba kinaitwa chawa jani. Yeye huyu anachofanya anafyonza utomvu kwenye mmea na kuharibu mfumo mzima wa ukuaji wa mmea. Akishafyonza majani yakikauka, na kwa vile ndo kiwanda cha kuweza kutengeneza chakula kwenye mmea, kwa hiyo unakuta mmea mzima unakauka. Kwa hiyo sasa hivi maafisa ugani wangu Daiko mwenyewe pale ofisini na timu yangu tunapita vijijini tukizunguka kuwaelekeza upigaji wa dawa wa viuatilifu kwa zao la pamba. Na hatuishii hapo tu, hatufundishi upuliziaji tu, pia tunawaelekeza uchanganyaji sahihi wa viuatilifu na upigaji sahihi. Kwa nini?
Suleiman Abed, Kahama TV Online.